Amani na salama. Tumsifu Yesu Kristu. Katika somo la kwanza tumemsikia Petro akinena habari ya Kristo mfufuka. Alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu na kaanza kuitangaza Injili. Wakati Kristo alikufa, wanafunzi wake walikuwa na hofu, wakaenda wakajifungia kwenye chumba kimoja kwa kuwaogopa Wayahudi nao wasiwawe. Lakini leo tunasikia Petro anasimama kati ya watu na wale 11 na anatangaza hiyo habari bila hofu, habari ya Kristo mfufuka. Na sisi wanaoshuhudia ufufuko wa Kristo tunapaswa kusimama imara na kutangaza hiyo habari kwa watu wote, kwa watu wa aina yote bila hofu. Tunamsikia akinena mambo kuhusu Daudi. Wana wa Israeli walikuwa wanamjua kwamba Daudi ndiye mfalme ambaye aliwaletea amani, aliunganisha taifa la Israeli. Lakini Petro anawaambia kwamba hata Daudi huyo huyo wanaomheshimu naye alitoa habari kuhusu huyu Kristo aliyefufuka. Na alisemaje? Daudi mwenyewe alisema, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Daudi na yeye alitamani kumuona huyo Bwana na akamheshimu. Katika zaburi zake tunasikia zote zinaongea kuhusu yule ambaye alikuwa akuja. Daudi akafa, akazikwa na kaburi lake walikuwa nalo. Lakini huyu Kristo ndiye tunamsikia wanawake wameenda kaburini wakakuta kaburi liko wazi. Kwa sasa wale malaika wakawaambia habari ya ufufuko wake, wanakimbia, lakini wako na nia mbili. Kwanza kabisa wanakimbia na hofu. Pili, wako na furaha kwa sababu wameyakumbuka aliyoyasema akiwa nao, akawaambia kwamba atakufa lakini siku ya tatu atafufuka. Siku ya tatu wameenda kaburini wakakuta hiyo habari ya ufufuko wake, na wanakimbia kuwaambia wanafunzi wake. Njiani wanakutana na Kristo mwenyewe, wanaanguka chini, wanaanza kumshika miguu na kumwambia au na kumsifu na kumtukuza. Kwa sasa Kristo anawaambia msiogope. Na sisi sote Kristo anatuambia tusifanye nini? Tusiogope, kwa sababu ufufuko wake unatuletea matumaini maishani mwetu, ya kwamba na sisi tunatarajia huo ufufuko. Kristo ni mfalme wetu, na Kristo anawaambia hawa wanawake waende wawaambie wafuasi wake, wanafunzi wake, ya kwamba Waende Galilaya. Sisi na sisi anatuambia tuende Galilaya, na Galilaya yetu iko wapi? Tukisikia habari ya ufufuko wa Kristo, tukiambiwa sisi tunaenda wapi? Tunakuja kanisani, na Galilaya yetu iko hapa kanisani. Tukija kanisani tunafanya nini? Au tunakutanaje na Kristo? Tukija kanisani ndio tunapokea sakramenti. Napokea sakramenti ya ubatizo. Kama leo tuko na watoto wachanga watakaobatizwa, napokea sakramenti ya Ekaristi. Kanisani ndio unakuta padri, unapokea sakramenti ya kitubio. Wale ambao wanataka kufunga ndoa ni lazima mje kanisani mpokee sakramenti ya ndoa. Hana sakramenti nyingine zote zinafanyika wapi? Kanisani. Galilaya yetu iko wapi? Tukipewa habari ya ufufuko wa Kristo tunaenda wapi? Kwa wachawi tunaenda wapi? Huko kunywa pombe tunaenda wapi? Galilaya yetu ni wapi? Tunakimbilia wapi tukipata habari ya Kristo? Tunaenda kanisani. Ni ukweli. Wengine wanaenda, wengine hawaendi, kwa sababu hii siyo idadi ya waumini wa wapi? Wa Mkokozi wote, na hakuna misa nyingine popote katika eneo la parokia ya Mkokozi. Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu ajiulize. Kama muda wa kwenda kanisani unafika, ni Jumapili, na wewe unabaki huko, jiulize mwenyewe, Galilaya yangu iko wapi? Kwa sababu kila Jumapili tunasherekea ufufuko wa nani? Wa Bwana. Na Injili inatangazwa kila siku. Kwa hiyo basi, sisi walioko hapa ni wajibu wetu kwenda tukawaambia wale ambao wasio hapa kwamba Kristo tumekutana naye na Kristo anatualika twende Galilaya tukutane naye huko, kama tunajiita wa Kristo. Na tukifika huko Galilaya ndio tutapokea mazuri yote yatokayo kwenye ufufuko wa Bwana. Tujitahidi sana ili tuone ya kwamba huyu Kristo mfufuka tumemtangaza popote, na pia sisi tumuombe aingie maishani mwetu, ageuze yale mabaya tunayoyatenda kila siku, ili tuweze kuwa watangazaji wema wa habari zake. Tumsifu Yesu Kristo.